Ya Muungano wa Tanzania.
Kazi iendelee.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum.
Tumsifu Yesu Kristu.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Binafsi kwa moyo wa dhati kabisa, mimi na wazazi wenzangu, mimi na wananchi wenzangu ambao tumejumuika hapa, wazazi wenzangu wa watoto, tunawashukuru sana walimu, kwa sababu najua sio rahisi kwa mzazi mmoja mmoja aseme furaha yake. Mimi kama mwakilishi wao ninawakilisha furaha hizo kwa kuambia walimu asanteni sana. Tunasema asanteni sana. Eti wazazi wenzangu, tunasema hivyo?
Ndio.
Asanteni, asanteni sana. Hatuna neno lingine zuri la kukuambieni walimu. Pokeeni asante hizi zikiwa na matumaini makubwa, zikiwa na upendo mkubwa, lakini pia zinayo mioyo ya unyenyekevu kwa kazi kubwa ambayo umeifanya ya kulea watoto wetu, kuwasaidia. Tunafahamu tuliwakabidhini watoto wakiwa ngali wadogo sana, kuanzia miaka 5 mnakuwa nao, hata wakati wametoka kujifunza lugha zile ndogo ndogo kwa sisi wazazi wao, kubwa mnawafundisha nyinyi. Kwa hiyo tungetamani kusema neno lingine lingekuwepo zaidi ya neno la asante, tungekuambieni leo. Lakini sisi kubwa ambao tunalifanya, mimi na wazazi, lakini wananchi wenzangu wa wilaya Temeke pamoja na viongozi wenzangu wote, ni kukuombeeni dua njema. Wakati wote tunahakikisha kwamba tunapoleta watoto shuleni, tunapoombea watoto wetu, maanake zile sala na maombi yetu sisi wazazi pia huwa zinaambatana nanyi, kwa sababu mnakuwa nao. Pale mtu anapotoka nyumbani na kumwambia Mungu, namkabidhi mtoto huyu mikononi mwako, sasa anakwenda shuleni, najua anakwenda kwa mtu ambaye pia nimemuombea. Kwa hiyo muamini, mnao waombezi wengi, na leo hapa tumekuja wachache, baadhi tu, na ndio maana mimi huwa nasema Mstahiki Meya, wewe ni shahidi, wewe umesoma hapa hapa, na inawezekana mwalimu wako alikufundisha bado yupo kazini, na inawezekana umeanza kuzeeka kumzidi yeye.
Ndio. Inawezekana. Sahihi.
Unajua ni kwa sababu gani? Wakati wewe unaimba utamu wa Yesu kimaanisha jambo lingine, mwalimu akiimba utamu wa Yesu anamaanisha utamu wa Yesu yule ambaye tunamfahamu. Walimu oye!
Oye.
Mwalimu akisema moja anamaanisha moja inayotoka kwenye kinywa na ndani ya moyo wake. Hana sababu ya kuzeeka, kwa sababu kazi anayoifanya ni kazi ya baraka. Mimi wanasema, mimi na wenzangu hawa ni mashahidi. Ni mashahidi. Hivi mwalimu, una sababu gani ya kuto kuingia mbinguni? Tena ukakaa siti ya mbele kabisa, unagonga cheers pale mbele kabisa. Lakini lingine, pamoja na mafanikio makubwa ambayo tunajipongeza leo, najua mmefanya kazi kubwa viongozi wenzangu. Mimi kama mkuu wenu wa wilaya na kila sababu ya kukupongezeni baraza la madiwani, lakini mheshimiwa diwani mmoja mmoja kwenye kata zenu kwa namna ambavyo mnachangia sana kuinua ufaulu, lakini kuongeza pia mwamko wa elimu kwenye maeneo yetu. Najua bado tunao safari ndefu.